Damn, it's been a long time waiting. Time is money spent it all meditating on melody rhymes and beats I've been creating. Every single thing I did now seem fascinating. Press play, pause, rewind it like the DJs. You got to recognize on the microphone who this is. Edu C coming through with your wishes.
We!
Finally turning a hobby into business.
Kali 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 kali. Edu si mwenyewe.
Hai.
Wasemaje kaka?
Ah, poa poa bro.
Wapenzi watazamaji wa Kenado Media, hapa nilikuwa natembea katika matembezi yangu nikapatana na msanii anayetajika sana hapa. Hapa ni wapi kumbe?
Hapa niko mashambani kidogo. Hali ya ukulima, si unaona hapo nyuma.
Naona.
Nimeamua tu tumboga mboga hivi hivi.
Ya basi mpenzi mtazamaji, bila shaka ni ndani ya Kenado Media ambapo tumepatana na msanii hapa kijijini, msanii ambaye amekuwa Nairobi, Mombasa na ni rapa, lakini tumeshangaa tena kumuona anafanya kazi ya ukulima. Tutakuwa tunapiga naye story, tueleze kunaendaendaje. Vipi Edu?
Ah, niko fresh bro.
Imekuwa kwaje tena ukatoka pale Nairobi uko huku hii maeneo ya Kakamega tena unafanya ukulima, na sisi tumekujua kama upcoming rapper kidogo kidogo hivyo ukapotea. Ni zaidi ya miaka kama 2 tujakuwa tukikuona.
Ah, ukweli maisha ilikaa mbaya, mambo ya kubalance management ya mziki na hii mambo ya hustle, unaelewa?
Naelewa.
As in, sasa nataka kufanya mziki, sina hela. Wafaa kwenda studio rekodi video, hauna hela. Sasa mistari yako inabidi uiweke kando, utafute hii pesa. Sasa hapa nikiuza kaa gunia tatu za sukuma, hapo nimepata pesa mzuri ya kurekodi. Hiyo ni audio.
Unajua kinachowauma mashabiki wako ni hasa vile ulikuwa unaimba vizuri, unatoa mistari kali. Unajua hapa Kenya kuna uhaba wa wasanii wa hip hop na wewe ulikuwa mmoja wao na ulikuwa unakuja kwa kasi sana. Ghafla ukapotea hivyo hivyo. Sasa mashabiki wako watakuwa kuwakiaje? Bado wana kuexpect unarudi ama ulishaamua sasa ni ukulima?
Ah, hapana, gloves sijahang. Narudi. Nipo, mistari ipo. Mi ni yule msee tu bado. Ni ile tu.
Naona shabiki wako unaweza pita tu bila shaka. Awe shabiki wa Edus na pia ni shabiki wa Kenado Media. Sasa Edu, aha, hao ni mashabiki wake walikuwa na mchekicheki lakini shughuli za hapa na pale. Sasa Edu, aha, sasa unasema kwamba bado upo na ni zaidi ya mwaka mmoja hujakuwa ukirelease ngoma.
Yeah.
Sasa si ni nini kwamba unahakikisha mashabiki wako kwamba upo? Ni nini hasa, ni nini kama evidence ya at least wasi give up na wewe kabisa?
Ya, kuna audio kadhaa nimeanza kuwork nazo. Patana na producer kadhaa tumefanya fanya maneno. Kaa nimekuwa hapa Eldoret, nimekuwa hapa Kitale, tumerekod ngoma kadhaa pia, vitu fresh fresh. Sasa naangalia vile ndapata funds ama do hivi nitoe video.
Kwa hivyo changamoto ni video.
Changamoto ni pande yote.
Yeah.
Wajua bado inafaa uangalie venye unapata hii pesa ya kujikimu wewe mwenyewe kimaisha, na pia wafaa kukimu hiyo talanta yako.
Naam. Kweli.
Sasa pande yote mbili hitaji nini? Fedha.
Fedha.
Na hiyo fedha usipokuwa nayo brother, na hapa Kenya na hii maisha yetu ya kisasa saa hii, waona kila kitu imepanda, hata video ifai poor quality.
Unajua mimi mwenyewe nimeshtuka kwanza kukuona uko na mavazi ya kiukulima ukulima hivi.
Yeah, yeah,
Nimepata gambu tumedunga bila hapo tulikuwa tunaangalia pale kuku zako na nguruwe.
yeah.
Wanafanya huenda labda pia ulikuwa mkulima na unajiforce kwa usanii ama sababu pale pale kwenye mistari zako zilikuwa kali.
Sasa aha.
Nikiangalia kwenye hii idara ya ukulima naona zimefanya vizuri. Wakati umetutembeza pale kwa manguruwe pale nimeona kumbe wanafanya vizuri, lakini niko sure utanipatia mmoja niende naye. Mimi napenda nguruwe sana.
Yeah, haina shida, ndakushikia kuku wawili hivi at least tujibambe pia naye.
Sasa mimi nimekuelewa kwamba sijui kama nimekuelewa vizuri, lakini nimekupata kwamba ni changamoto kwako kufanya kazi, kuwa msanii na kufanya kazi. Sasa ni kama umeamua kitu moja kwanza ufanye, uinuke kimaisha, labda upate hela ndio uanze kurecord videos.
Yeah, yeah, ni kweli.
Na labda unajua Kenado Media kuna mafans ambao pia wanaweza kuwa mafans wako, wanaweza kusupport kwa njia moja ama nyingine. Sasa nataka uambie kitu ambacho watazidi kukufuatilia na watazidi kuamini kwamba Edu C hajapotea bali anarudi kimziki na ni hip hop.
Artist mwenyewe mkali wao. Sasa okay, hizi ngoma nimekueleza najaribu kuwakia very soon nazipe by probably next year, early next year ndakuwa naangusha dude baada ya dude, bomb baada ya miso.
Bomb baada ya miso. Napenda hiyo.
Kwa hivyo wasingojee ati ni vitu tu vidogo vidogo, ni bomb, kitu kubwa.
Naam. Na kwenye hizo ngoma huenda labda umefanya kolabo kadhaa, na kama kuna kolabo, kuna wale wasanii ambao wanatambulika tayari ama kuna wale wasanii ambao pia na upcoming, labda tungependa kujua ili tu usitushtue tu pia.
Yeah, nimework na wasanii kadhaa upcoming. Kaa tumefanya na producer fulani wa Bungoma hapa, tukashikana na wa Kitale na wa Eldoret, tukatoa bomba la Mzinga. Na hapa Nairobi pia tumework na producer kadhaa hapa ambao tumefanya pia ngoma nao, na pia kuna best yangu mmoja hapa anajiita G5 Mula, ana trend sana.
Oh, 5G yule wa Aisha. Ah, bila shaka namfahamu sana huyo.
Huyo huyo Aisha huyo.
Kuna wakati nilikuwa nifanyie na interview lakini anani hepa hepa, lakini nitampata tu. Wewe Mula 5G pale ambapo huko lazima nitakupata wewe. Yuko pale Nairobi.
Yeah.
Sasa Edu C. Aha. Sasa mwaka ndio unaelekea kuisha na unasema kwamba unarudi. Mafans, tutarajie ngoma kuangushwa huu mwaka? Kuna kitu ambacho umetuandalia kwa ajili ya mwaka 2022 ama mpaka next year?
Probably by December hapo naweza angusha kitu kimoja hivi cha kuthibitisha ya kwamba bado game niko sawa, sio ati nime hang gloves, niko sawa.
Naam. Lakini mafans wanakumisi sana. Hapa hivi nimeona uko na manguruwe ukulima. Na natumai kwamba zimeanza kukuingizia hela. Wafaa kufanya video mzee.
Sasa by the way, hii unajua ni side hustle.
Naam.
Siwezi kaa tu pale nimeng'edhia na ngoja ati niende ni perform mahali nipate hela.
Naam, nakuelewa kabisa.
Sasa kwa hivyo nafanya mifugo hapo na hapa nafanya mimea.
Hapo hapo mimi nakuunga mkono. Unajua pale mjini unapata vijana, kijana anasema yeye ni msanii, hana kazi, hana biashara, ye kazi yake ni kwenda studio kutafuta pesa na ana sasa unapata kwamba miaka inazidi kuenda, labda wimbo zake hazijajulikana na yuko pale pale hafanyi kitu, lakini wewe at least nimeona ulichukua hatua ya kufanya ukulima nini nini, at least angalau utafute pesa ya studio, manake pia kushinda ukiombaomba watu, watu nao pia huchoka, na hapo pia mafans unapata kwamba wanakutoroka, lakini hii hatua mimi nakuunga mkono sana sana.
Yeah. Kabisa kabisa Kenado.
Saa cha mwisho tu, labda neno la mwisho la kuambia mashabiki wangu wa Kenado Media na pia mafans wako ambao watakuwa wanakutazama kupitia Kenado Media, neno la mwisho labda.
Neno la mwisho ni ya kwamba neno la mwisho ni ya kwamba ukiwa na talanta usiikalie, lakini ionyeshe ya kwamba una uwezo wa kuitumia.
Ile kamera ya nyumbani ile.
Na talanta haimaanishi tu kimziki pekee. Hata kama unaweza fanya ukulima, unaruka unafanya ukulima na unafanya biashara ingine huko. Juu kazi si moja. Kazi ni yoyote na yote ni kazi. Bora hela.
Naam. Asante sana Edu C. Basi mashabiki umesikia, na I think Edu ni mfano mzuri wa wasanii ambao vijana pia upcomers mwafaa kulearn kitu kwake. Yeye yuko proud na ukulima. Tulipompata hajasema kwamba sababu yeye ni msanii tumemzoea kuwa msanii labda aende avae sijui nini nini. Vivyo hivyo amekubali tufanye video naye akiwa hivi. Tumempata pale shambani akipatia kuku wake chakula, na akasema yeye yuko ready kufanya interview kama mkulima. So mashabiki, support Edu C pale YouTube, TikTok na pia msisahau kusupport Kenado Media pale. Asante sana Edu C.
Inshallah.
Yeah.